Nimeona pia mimi barua inazunguka katika mitandao kuonyesha marafiki wangu hata akina Senator Mwaura, Senator Omanga wanatolewa katika chama ya Jubilee. Na mimi ningetaka niseme chama ya Jubilee maneno yake iliharibika tu wakati tuliitikia yule mtu tuliambiwa na rais tupeleke nyumbani akuja katika chama yetu. The time we allowed Raila Odinga to come to the Jubilee Party and meddle with our affairs, that is when the rain started beating us. Na ningetaka niseme hii maneno yote ya jana ya senators kutolewa, ile kitu wanafanya ni intimidation. Because I want to ask a very genuine question. Mimi niliona Kibera by election, party members who are members of parliament like Maina Kamanda, even Waiguru who is a governor, wakienda na kukampenia candidate ambaye ni wa ODM. Hawakuulizwa swali. Tuliona hata Msambweni, our own Jubilee members wakikampaign na mtu wa ODM. Na tumeona kwingi wakifanya hivyo. We have never seen wakiulizwa. Hata rais wetu alienda Joho akamletea mtu hapo, akasalimia kule Msambweni, mtu ambaye ni wa ODM. Na hatukuona anything being done on those party officials and our leaders. Lakini sasa hawa maseneta, can you just imagine? Ati ile makosa kubwa wamefanya ni kuonekana na deputy party leader wa chama ambayo wao wako ndani ya Jubilee. That is a contradiction of facts. And I want to say and challenge all those people ambao wanafikiria wata intimidate sisi, wamejaribu mingi. Mimi hata nimelala ndani. Kama hiyo yote mmejaribu miaka 3 haijafanya kazi, mnafikiria hii mnafanya hapa sasa itatisha watu? That is like a child's choir. Tumezoea mashida mingi, mumetuma DCI, mumetuma KRA. Sasa mnafikiria kututoa kwa chama hiyo ndio itatisha sisi? I want to tell Tuju, wewe hata hukuleta hata kura moja tukichagua Uhuru. Wale watu walichagua Uhuru Kenyatta ni sisi. The people who campaigned for him, it is us. Na kama kazi yetu imekwisha na sasa tumekuwa takataka, sasa ni kutolewa katika chama tunyeshewe huko nje, ni sawa. But I want to challenge this administration. You only have 1 year of intimidating us. And you only have mwaka moja tu ya kutisha raia. Hiyo mwaka inaisha, watu waende nyumbani, tupate serikali ambayo itaheshimu maoni ya kila raia na viongozi wote. And I also want to say this thing of senators being expelled is connected with Senator Kang'ata ambaye anataka kutolewa leo, na kama sio leo ni hivi karibuni, kutoka katika chief whip wa Senate. Sasa wanajaribu kubalance. Unajua when you were expelled, sasa wataona hao kura zao hazitahesabiwa. So wanajaribu kubalance mahesabu yao ndio wafukuze mtu juu ya kuandika barua ya kusema ukweli. Shida yetu ni moja tu. We were brought up in this Kiharu. Sisi tulilelewa huku na Wakristo, tukalelewa huku na Waislamu. Wakatuambia ukitaka kwenda mbali kuwa mtu wa kuongea ukweli. So the only sin we have done and the only sin we have committed is talking the truth all the time. And the truth is that the people of Murang'a respect our President Uhuru Kenyatta. And they also respect the fact that we elected them as a joint ticket with William Ruto. Kama kuonekana na William sasa imekuwa hatia, ni sawa tu, sisi tutakwama hapo kuongea ukweli, kusimama na ukweli, kwa sababu at the end of the day the truth comes out strongly.